Na makundi ya vijana katika kaunti ya Samburu yameanzisha kampeni inayolenga kuimarisha vita dhidi ya dhuluma za kijinsia, kama anavyotuarifu Michelle Atamba.
Kampeni hiyo ya Sasa ni Sisi inalenga kuwashinikiza viongozi kuwashirikisha vijana katika mchakato wa kubaini sera na bajeti ya kuendeleza kampeni ya kukabili tohara ya mtoto wa kike na dhuluma nyinginezo zinazokabili mtoto wa kike katika jamii ya Samburu.
Vijana namna wanaweza husishwa katika maswala ya kutengeneza policies na budget advocacy at county level ili tuweze kuhakikisha kwamba counties zimetenga resources katika kupigana vita dhidi ya ukeketaji, mimba za mapema na ndoa za mapema.
Vijana wamevunja kimya chao cha muda mrefu na kuelekeza kuwa hawatanyamaza tena huku haki za kimsingi za jamii zikiendelea kukiukwa.
Why we need to take stories on FGM going forward as young people is because we believe that other young people are being violated in silence. They don't know their rights, and already some of us are here informed.
Vijana hao wamesikitishwa na takwimu za dhuluma hizo na kufichua kwamba kufikia sasa wasichana wanaokeketwa ni wenye umri mdogo.
Asilimia 75.6 ya wasichana na kina mama ambao wako na umri wa miaka 15 hadi 49 wamepitia ukeketaji.
Hata hivyo, wameapa kuendeleza kampeni hizo ili kuhakikisha tohara ya mtoto wa kike, ujauzito wa mapema na ndoa za utotoni hazitolemaza ndoto za wengi kwa kusitisha elimu yao.
You'll find that in the Samburu population, there's a lot of people who are not working due to these teenage pregnancies. You find that children who are getting children are bringing a economic constraint to the people who are working already.
Michelle Atamba nikiripotia mtazamo wa Dira ya.